Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na bado tukiwa tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tutakuwa tuko kwenye aya ya 30 hadi ya 31. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi ili yale tuliyokusudia yaweze kufikiwa, nayo ni kupata kheri kubwa kupitia darsa hili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul lilmu'minina yaghullu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghlulna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin wa la yubdina zinatahunna illa lib'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-azim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama ndiye mwalimu wa umma huu licha ya kuwa ni mtume. Anasema kul lilmu'minina, sema ewe mtume kuambia waumini wanaume, yaghullu min absarihim, wainamishe chini macho yao. Yaghullu min absarihim, wainamishe chini macho yao, kwa maana wasiangalie ila lile lililokuwa ni halali kwao kuliangalia, yani kuliona. Kul lilmu'minina, sema ewe mtume kuambia waumini wanaume, kwamba sema waambie waumini wanaume, yani kiujumla Waislamu. Yaghullu min absarihim, wainamishe chini macho yao, wafumbe, kwa maana wainamishe chini, wasiangalie ila lile lililokuwa ni halali kwao. Sawa uangalizi huu ukawa ni wa uso kwa macho, au ukawa wa kuangalia kwenye kioo cha TV au simu, lakini haki yao ni kuinamisha macho, kwa sababu jicho likiona linasababisha mengi kupitia mwanadamu. Baada ya jicho kuona, basi linapeleka hisia zake kwenye viungo vingine, na mpaka litasababisha kufanyika yale yaliyokuwa ni ya haramu. Kwa hiyo macho haya ni neema, na kama ni sahihi hilo, basi Mungu amesema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha Wallahi watakujaulizwa watu juu ya neema walizopewa. Kuangalia kikawaida, mwanamume kumwangalia mwanamke ambaye si halali kumwangalia na pasina sababu za kisheria, sababu mwanamume anaruhusika kumwangalia mwanamke kwa sababu maalum, kwa njia ya tiba, yeye ni daktari; kwa njia ya ualimu, yeye ni mwalimu; kwa njia ya uajiri, yeye ni mwajiri. Na ikiwa ni kwa tiba, basi inatakikana mwanamke yule awepo maharimu wake au ajinabii wake kama mumewe awepo. Imeshindikana hivyo, angalau awepo wanawake wa kweli. Imeshindikana hivyo na panahitaji daktari amuone, basi awe ni daktari mwaminifu aliye Muislamu kuliko kwenda kwa daktari aliyekuwa si Muislamu. Kwa hiyo kuna hali kadha zinaruhusiwa mwanamume kumwangalia mwanamke, ni mteja wake. Tumefahamiana? Kul lilmu'minina, sema ewe Mtume kuambia waumini wanaume, kwa maana waambie waumini wanaume, yaghullu min absarihim, wainamishe macho yao, asili wafumbe, lakini imekusudiwa kwamba wainamishe macho yao wasiangalie isipokuwa lile lililokuwa ni halali kuliangalia. Hii ni kulinda usalama wa dhambi kutokana na macho, kwa sababu macho ni neema na atakwenda kuuliziwa, na kuangalia huotesha mmea wa matamanio kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo huwa tayari kapata athari chafu. Angalia tu, mwanamme anaweza kumwangalia mwanamke mtazamo mdogo, lakini akawemo ndani ya akili yake, akafika kulala kitanda kimoja na mumewe, lakini akili haipo, yuko kwenye mwanamke yule aliyemuona pengine asubuhi mapema, kuonesha ile athari chafu imemkaa ndani ya kifua, na fikira zake zote ziko kwa mwanamke yule, wala haziko kwa mke wake, hata kama amejipamba. Kuonyesha kuangalia kuna athari sana. Na Ibilisi alaihi lana, yeye amesema kwamba kuangalia sahamu amesema ni mshare wangu, tena una sumu, sikosi kwa huo. Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba nadharu sahamun min sihami Iblis, kuangalia ni mshare katika mishare ya Ibilisi ambayo mwenyewe hakosei. Ukiangalia basi bila haki za kisheria, basi unapata uchafu wa kinafsi, unakuja unakuathiri kwenye nafsi yako na utakuathiri kwa muda mrefu, kwa sababu hiyo ni dhambi. Tumefahamiana eh? Ndio Mungu hapa akawataka wanaume wainamishe macho yao wasiangalie isipokuwa lile lililokuwa ni halali kuliangalia. Kul lilmu'minina, waambie Mtume waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao kutokana na yale yaliyokuwa sio halali kuiangalia. Wayahfadhu furujahum, lakini wazihifadhi tupu zao kutokana na yale yaliyokuwa si halali kwao kuyafanya kwa wanawake hao. Wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao wasije wakazini, kwa sababu kuna adhabu ya kisheria imewekwa, na kama haijatekelezwa hapa duniani itakwenda kutekelezwa akhera, na itakuwa ni ngumu zaidi, isipokuwa kwa yule ambaye kafanya kimakosa, hajajua kuna ubaya kiasi gani, halafu akatubia kikwelikweli, akajuta, akaacha na akaazimia hatorejea tena, huyo Mungu ndo atamsamehe. Lakini si yule aliyechoka au kashindwa na jambo yenyewe haliwezi tena, huyu dhambi zake zitakuwa zipo pale pale, atakufa nazo, atafufuliwa nazo. Wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Dhalika, kufanya hivyo, azka lahum, ndiyo utakatifu kwao, kwamba mtu aliyekuwa si mzinifu ana kheri kubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na vijana, Na akawaambia kwamba wazihifadhi tupu zao, kwa sababu mwenye kuhifadhi uchi wake akaondoka duniani hajapatapo kuzini, basi Mungu anakwenda kumzawadia pepo. Na yule ambaye atauhifadhi ujana wake, ujana wote hakuwahi kuzini, basi zawadi yake ni pepo. Kwa hiyo ndiyo likatajwa hili, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao, asije akamwingilia mwanamke yoyote wa haramu aoe. Na Mtume akahimiza hilo suali la kuoa, na akajua wengine watakuwa wanataka kuoa ima kuolewa, hawana uwezo, akawapelekea kwenye uchamungu wafunge ili kupunguza matamanio, wawe wachamungu. Sio kwamba kwa kuwa hana pesa umume hajatokezea tena iwe ni kuzini, hilo halitakiwi. Wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao kutokana na yale yaliyokuwa si halali kwao kuyafanya. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndiyo usafi kwao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mwenye kujua, bima yasnauna, kwa yale wanaoyafanya. Atakuja kuwalipa kupitia macho, kupitia tupu zao. Asije akaona mtu kujistarehesha kuangalia wanawake kama labda ni sehemu ya mafanikio, ni sehemu ya hasara. Na kwa sasa mtu mwema hilo jicho hana pa kuliweka. Tumefahamiana? Hilo jicho hana pa kuliweka. Maana maasi tulikuwa tukiyasikia tu, lakini sasa tunayaona. Nenda hapo Nungwi, la mwanzo utakalopata ni dhambi. Siwe unakwenda muhadhara, unakwenda darsa, we mwanamume tu, ukishuka la mwanzo unalopata Nungwi ni dhambi. Na sio Nungwi tu, sehemu nyingi ambazo zimesha shamiri utalii, unalolipata mwanzo ni dhambi, kwa sababu wale wenyewe ni kidogo. Wanawake wanatembea kama vibua baharini, huyu anakwenda kule, huyu anakwenda kule, huyu anakwenda kule, lakini wako uchi, wako uchi, wako uchi. Mashaitani kwa 100%. Tumefahamiana eh? Jicho huna pa kuliweka hivi sasa. Ilikuwa tunasikia tu mbali huko mikoani, lakini sasa yamehamia kwetu kwa 100%. Wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Dhalika, kufanya hivyo, azka lahum, ndiyo usafi kwao. Laallahum, dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndiyo usafi kwao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabiru, ni mwenye kujua, bima yasnauna, kwa yale wanaoyafanya, na atakuja kuwalipa siku ya Kiyama kwa amali zilizochumwa na macho na zile amali mbaya vile vile zilizochumwa kupitia uchi zao. Tumefahamiana? Na sio kwamba viungo hivi tu viwili vilivyotajwa hapa ndivyo vinavyohitaji kulindwa, bali viungo vyote. Imehusishwa jicho na uchi kuyataja kwamba hivi ndivyo vitangulizi viwili, ndivyo vitangulizi viwili katika viungo. Tumefahamiana eh? Kikawaida macho yako mbele, kwa hiyo rahisi kuchuma madhambi, na uchi uko huko huko, rahisi kufanya madhambi. Lakini makusudio ni viungo vyote, masikio, tumefahamiana eh? Mikono, miguu, lakini vimetajwa hivyo kama ni vitangulizi juu ya vile vingine. Kwa hiyo kuinamisha macho yake mtu kutokana na kuto kuangalia ambavyo si halali kwake ni suala la wajibu, wala sio suali la sunna. Ule mwangalizo wa mwanzo kama ni mdogo tu unakuwa hauna madhambi kwa mtu, lakini ule wa pili una madhambi, na ule mmoja kama utakuwa umerefuka nao una madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallama Alimwambia sahaba mmoja, nakumbuka kama ni Jabir, la tatbai nadhrata nadhrata, usifuatishe mtazamo juu ya mtazamo. Lakal ula, wa kwako wewe, wenye ruhusa kwako ni ule wa mwanzo na si ule wa pili. Wa alaika thania, na juu ule wa pili juu yako utakuwa una madhara. Lakal ula, wenye faida kwako ni ule wa mwanzo. Wa alaika thania, na ni wenye madhara ule mtazamo wa pili. Lakini kama utakuwa mtazamo huo mmoja kwa zaidi ya 11, yani mtu anaangalia tu, ataanza kupata madhambi. Taarifa hiyo ilikuwa ndiyo ya wanaume, lakini na ya wanawake inakuja, wao wafanye nini juu ya viungo hivyo vikuu vilivyotajwa, bali na vile vingine ambavyo vina uwezo wa kufanya madhambi. Wa kulli lmu'minati, Mwenyezi Mungu anasema waambie waumini wanawake sasa, yaghlulna min absarihinna, na wao wainamishe macho yao kutokana na yale yote yaliyokuwa siyo halali, akiwa na mume, akiwa hana mume, ikiwa ana mume, akiwa hana mume. Swali la kuinamisha macho yake mtu na kuto kuangalia isipokuwa lile ni halali kuliangalia ni swali la wajibu kwa wanaume na pia tunaona kwa wanawake. Wa kul lilmu'minati, sema, naambiwa Mtume waambie sasa na hawa waumini wanawake na wao Waislamu hao, yaghlulna min absarihinna, wainamishe chini macho yao na wao wasiangalie ila lililokuwa ni halali kuliangalia. Wayahafadhna furujahunna, na wayahifadhi macho yao. Imethibiti hadithi kwamba mwanamke yeyote atakayemwangalia mwanamume mpaka akamtamani ana mumewe, atakwenda kuingizwa misumari ya moto ndani ya moto wa Jahannam. Tumefahamiana eh? Wayahafadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao kutokana na yale yote yaliyokuwa si halali. Na vile vile mwanamke atakayehifadhi uchi wake mpaka akaondoka duniani hajapatapo kuzini, ana ahadi ya kwenda kuzawadiwa pepo. Lakini na yule atakayehifadhi ulimi wake na akauhifadhi uchi wake, Mtume anakwenda kumdhamini kupata pepo. Nasema katika hadithi moja, man yadhman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, yule atakayenidhaminia mimi kilicho katikati ya taa zake, yani akauhifadhi ulimi wake kutokana na shari zake zote, kusengenya, kutukana, kuudhi, kulaani, kusema uongo, kuwapiza na mambo mengine, na akakihifadhi kilicho katikati ya mapaja yake mawili, yani akauhifadhi uchi wake, adhman lahu aljanna, Mtume anasema ninamdhamini mtu huyo kwenda kupata pepo. Lakini hata ulimudu hilo moja, kuondoka duniani hujazini, Mtume hana dhamana ya kwenda kukudhamini kupata pepo, lakini kwa mujibu wa hadithi kwamba na wewe utazawadiwa pepo. Lakini ile dhamana iko kwenye kuyadhibiti mambo mawili, ulimi na una shari nyingi hazipungui 19, lakini na kuhifadhi vile vile uchi wako. Tumefahamiana hapo eh? Wa kul lilmu'minati, waambie waumini wanawake, yaghlulna min absarihinna, wainamishe chini macho yao. Na wanawake leo hii wengi wao wako kama CCTV, lakini hiyo imezidiwa, wako kama feni lile la ukutani au lile linalozunguka huku kisha huku, feni la kusimamisha. Akiingia garini Konda akisema kamgeukia konda, kamwangalia. Akisema dereva hivyo, akisema mtu nyuma, huyo mwanamke kazunguka. Umefahamiana? Utamwonea huruma anavyohangaika, kama kwamba kaambiwa ndo kazi yako ya garini humo utapata ajira. Akisema huyu kamkenga mdomo, akisema huyu kamwangalia yule. Wanawake wengine walivyo, jinsi walivyokosa haya. Maana yote ile ni kukuwa mwanamke hana aibu, ndio linalomfikisha kichwa chake kuwa kama feni la kuzunguka lile. Si sifa ya mwanamke mwema yeye kujifanya kama feni, uso wake huku na huku, huku na huku, huku na huku. Wa kul lilmu'minati, waambie waumini wanawake, yaghlulna min absarihinna, wainamishe macho yao, na wao wainamishe macho yao kama walivyotakiwa wanaume, kutokana na yale yaliyokuwa si halali kuyaangalia. Lakini vile vile wayahafadhi na furujahunna, wazihifadhi tupu zao, wasije wakazini. Akaja akajidanganya mwanamke kwamba nimepewa kwa kazi gani, akamfanya Mungu kama mjinga hivi, yeye ndo mwerevu. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, ila yale yenye kudhihiri katika mapambo hayo. Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yenye kudhihiri katika mapambo hayo. Kama uso, uso wa mwanamke ni sehemu ya upambo, lakini si lazima kuvaa nikabu, labda itakapokuwa ushawishi bado utakuwa ni mkubwa kwa sura aliyokuwa nayo, basi itakuwa ni wajibu avae nikabu. Lakini katika hali ya kawaida inajuzu kuvaa nikabu na kuto kuvaa nikabu. Uso utastiriwa na haya kwa kuinamisha chini. Umefahamiana? Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, ila yale yenye kudhihiri katika mapambo hayo, kama uso, viganja viwili, wanja na pete. Sio bangili, wanja na pete. Lakini kwa kile ambacho kitakuwa kinajuzu mwanamume kukiangalia kwa haja ni uso na viganja viwili. Wanja ataistiri kwa kuinamisha macho chini. Tumefahamiana? Pete ni kwa mazingira ya kawaida, hana ulazima wa kuvaa glavu, naweza pengine nguo ikafunuka kidogo, hii haina madhara, lakini bangili ina madhara. Sauma Maisha yeye ametafsiri kwamba nini wanja na nini na pete ndo inaoruhusika, sio herine kwamba unapiga kilemba chako kama cha mwanamume. Kwanza huwa unalaaniwa mwanamke kupiga kilemba cha kuzunguka kile, tumefahamiana eh? Akafanana na mwanamume, ama anaenda pwani na kisu chake juu, tumefahamiana. Na kama anaenda kuni sijui na nini hutia. Hapa hapa mnapokuja darasani kuna watu huwaona wamepiga kilemba kile cha kuzungusha. Leo ndo ninasema, na wengine hawapo hapa kwa sababu huwa anatoka na kaskazi, namkutia mwenyewe kazungusha kilemba hivi kile cha nini kile, sio ule wa kuvaa ukastiri nywele, kilemba kile hasa cha kuzungusha hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona Ummu Salama shungi lake analizungusha huko, akamwambia la la la, layatun la layatain, mzunguko mmoja tu wa kuingiza kichwa likashuka, sio mikunjo miwili. Akamkataza hilo. Tumefahamiana eh? Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yatakayodhihiri katika mapambo hayo. Mama Aisha yalipoulizwa akasema ni wanja na pete, lakini kwa mfasiri huyo anasema uso na viganja viwili.
Hivyo ndio kidharura vionekane kwamba mwanamume ajinabii anaweza kuangalia uso wa mwanamke au viganja viwili kama haogopei fitina. Kama haogopei fitina ndo atautizama uso wa mwanamke na viganja viwili, si kwamba ndo tena ruhusa watu tuangalie wanawake nyuso zao na viganja viwili, wala hapana haja. Kwa haja, kama haogopei fitina ndo anaweza kumwangalia uso wake. Lakini hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili pia ni haramu, ifahamike pasina haja. Kwa haja ndo inajuzu, bila haja ni haramu. Walyadhribna bikhumurihinna, na wajishushie shungi zao, ala juyubihinna, kwenye vifua vyao, kwamba wanawake wavae nguo itakayostiri kichwa, shingo, kifua, na vizuri istiri mpaka sehemu za kiuno, kwa sababu kuna wakati mwanamke kama atavaa hiyo baibui na kishungi hicho cha kifuani bado hajaondosha sheitani. Kwa hiyo uzuri ashushe mpaka nguo yake ushungi likurubie mafuti, likizidi sawa, lakini lengo ni kustiri sehemu zote za ushawishi. Hazitostirika moja kwa moja kiasi hicho, lakini ikivaliwa shungi patakuwa pana usalama kiasi fulani kuliko kuvaa dira lake mtu au kinini kile mnachokiita kijora ambacho kitawapelekeni wengi motoni. Walyadhribna bikhumurihinna, na wajishushie shungi zao, ala juyubihinna, juu ya vifua vyao, kwa maana wastiri kichwa, mwanamke asiende kichwa wazi, hata awe ana nywele kiasi gani, ziwe ni kubwa ziwe ni nzuri mwenyewe anavyoziona, lakini nywele zake mwanamke hazitakiwi kuonekana na wanaume ajinabii. Wal anaqi, na shingo, yani aistiri hiyo kifua, umefahamiana, na sehemu zote za mvuto zinazomvutia mwanamume aweze kumwangalia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kulingana na urefu wa aya hii na mna maelezo mengi, tutaweka hapo inshallah, tutakuja kuianzia aya hiyo wa kulli lmuminati na hadi imalizike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kulli lmuminina, sema ewe Muhammadi, kuambia waumini wanaume, yaghullu min absarihim, wainamishe chini macho yao, kwa maana wasiangalie ila lile lililokuwa ni halali kuliangalia. Wayahafadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, wasije wakamwingilia mwanamke yoyote ambaye si halali kumwingilia. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndiyo utakatifu kwao, yani ndiyo usafi kwao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, atawapa habari watu, bima yasnauna, kwa yale wanaoyafanya. Kwa hiyo ukitumia jicho lako vizuri, Mungu anakuona, atakulipa mazuri. Wakitumia mwanamume jicho lake vibaya, basi Mungu anamuona na atakuja mlipa kwa hayo. Na kuna siku hivyo viungo wenyewe vitaambiwa semeni na nyinyi, vitasema. Tumefahamiana eh? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mwenye kujua, bima yasnauna, kwa yale wanaoyafanya viumbe wake kupitia macho na tupu zao, atakuja kuwalipa. Wa qul lilmu'minati, sema ewe Mtume kuambia waumini wanawake, kwa maana waambie waumini wanawake, yaghlulna min absarihinna, wainamishe chini macho yao, na wao wasiangalie ila yale yaliyo halali kuiangalia. Wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wazihifadhi tupu zao, wasije wakazini. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yenye kudhihiri katika hayo mapambo. Kuna mengine ni magumu kwa umbile la mwanadamu lilivyo, kama uso na viganja viwili hivi, inajuzu mwanamme ajinabii kuviangalia itakapokuwa haogopei fitina. Lakini bora zaidi wakati hana haja ya kumposa mwanamke yule, basi asimwangalie, kwa sababu viungo tulivyopewa hivyo vina mtihani. Umefahamiana? Ni neema hizo, wewe unaona, mwenzako haoni. Kwa hiyo tumia vizuri neema hiyo ya macho, uwe na haya, uwe na kitu aibu, kwa sababu ukikosa kuona haya wewe huna breki, unaangalia tu wanawake, mwanamke anaangalia tu wanaume, kisa na sababu pengine wanapiga ngoma, katuliza jicho lake anawaangalia. Na hapa wanawake wengi ndo wanapoangamia hapa, kwa kisingizio cha hayo madufu wenyewe waitayo kasida, kuwadanganya watu, kisingizio cha manyimbo hayo, ndo watu wanapoumia zaidi. Wanaume wanatuliza macho yao, wanamwangalia mtu anavyocheza na kumsifu na kumwandikia komenti mara nyingine kama kaingizwa kwenye mtandao. Lakini kama hivyo na wanawake hufanya, hutuliza macho yao kuangalia wanaume wanavyocheza, wanavyokata viuno. Tumefahamiana. Na mara nyingine unamuona mwanamke anakwenda kumkumbatia mwanamme wa haramu kwa ujazo wa kifua chake. Mara nyingine unamuona mwanamke huyo anamwendea mpigaji ngoma, anacheza, anambusu. Unamuona mwanamke huyo anakwenda kwa madaha na step, anamtunza pengine 10,000 ambayo angeambiwa tu sadaka angelisema hana, na mahesabu mengine. Anampa mchezaji ngoma, mwimbaji, kamwendea kimbelembele kwa step, lakini na anarudi kinyumenyume kwa step. Tumefahamiana eh? Mule ndio sehemu kuu za kuchuma maasi kuliko sehemu nyingi. Na jambo hili watu wengi wanalidharau, huona ile kuangalia kama hakuna dhambi hivi. Lakini wewe fikiria, wanaume wanapiga ngoma hapo, umetuliza jicho lako unawaangalia, we una roho, una matamanio, macho yako yanapata dhambi. Siku ya Kiyama utakwenda kuingizwa misumari ya moto. Hivyo mkikaa wenyewe mkesha kuwaita watu wapigaji ngoma au madufu hayo, alafu wenyewe mnajipamba na herini zenu na urembo wenu na kila balaa, mmetuliza macho yenu hivi mnawaangalia, hizo ni dhambi. Lakini na hata yule atakayekuwa karushwa kwenye mtandao, wanaume wana download alafu wanafungua wenyewe wanajifurahisha, basi una dhambi kwa sasa na kwa wakati wa baadaye, hata ukiwa umekufa. Na hawaridhiki wanawake wa leo kama hawajapiga picha na kuirusha kwenye mtandao, kwa sababu mara nyingine inakuwa ni sehemu ya uchumi, kwamba yale maasi yanauzwa. Ukitia MB fungua tu, mwanzo utaanza kupata dhambi. Ukienda hapo mwanamke namkutia huko uchi, au namkutia mwanamke kalala miguu yake kule mmoja kule, hana habari, anafundisha uhuni kwenye mtandao, watu wanamangalia mpaka wanampenda, wakumtukana wenye akili wanamtukana, wala hajali. Kesho anarudi tena anafanya zaidi ya yale. Sasa madhambi tusije tukadhania yanapatikana kwa kuangalia tu hivi uso kwa macho tumekaa, bali hata yale unaoyaangalia kwenye simu watu wanaangalia, unapata dhambi. Umerusha kitu kizuri, watu wanaangalia, unapata faida. Kwa hiyo maasi sasa yananunuliwa kwa pesa. Ukitia MB zako mwenyewe unatafuta wanawake waimbaji, potoa kidoti unawapata hapo hapo, nungwi. Tumefahamiana eh? Wapi unawapata wewe kwa pesa zako unajikaanga. Wa kulli almu'minati, waambie waumini wanawake, yaghlulna min absarihinna, wainamishe chini macho yao, Wasiangalie ila lililokuwa ni halali kuliangalia. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao. Kitu chochote unacho uhakika hiki ni pambo, usimdhihirishie mwingine, iwe ni kidani, iwe ni bangili, iwe ni kitu gani. Illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yenye kudhihiri katika mapambo hayo, kama uso ni sehemu ya mapambo ya kwa mwanamke, mikono, lakini inajuzu kwa mwanamume ajinabii kumwangalia mwanamke kwenye uso, hasa wakati wa posha au kwenye viganja viwili, iwapo hapa ogopei fitina. Sasa hapo tutaweka, tutakuja kuona zaidi hapo mbele. Na mwisho, wala walyadribna bikhumurihinna, na wajishushie, yani wajistiri kwa shungi zao, ala juyubihinna, kwenye vifua vyao. Leo wanawake walivyoendelea, mwanamke havai nguo, na akivaa nguo fundi anaishona vizuri, matiti yake yaweko nje, kwamba ule ushaitani ulivyokuwa ni mwingi, mwanamke hajui titi lake kuwa ni sehemu ya aibu, bali anaona kwa anavyong'ara ndo aoneshe matiti, labda watu watashawishika. Hayo yako wazi, yanaonekana kila kona, na kama huyaoni basi fungua simu yako kubwa, kisha fungua, nenda. Kama utafika hatua tatu hujawaona watu waliouchi, wazungu na wasiokuwa wazungu, kama hujawaona watu waliokuwa kavaa kiguo cha maajabu ajabu ili aonekane. Na kama hujafungua basi unaandikiwa fungua haraka haraka, inataka kufutwa video hii. Utaona hii pana nini hapa kiakili, jinsi ushetani ulivyo. Fungua haraka haraka, inataka kufutwa. Umefahamiana? Usiangalie penye watoto, punguza sauti, anakuvuta tu huyo shetani. Umefahamiana eh? Ili uone kwani pana nini. Ukifungua tu mwanamke huyo yuko uchi anacheza. Kwa hiyo hapo tutaweka Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.